Tunasema ni nini? Kuona namna gani vitu ulivyonunua vinadumu. Unaweza ukanunua simu siti.
Inapasua siku mbili.
Ehe. Hujakaa sawa, imevunjika, kama sio limetokea tu lolote, imeharibika, haidumu. Yaani kwamba wewe hupaswi kumiliki simu. Ukimiliki tu lazima litokee la kutokea iharibike. Sasa linapotokea la kutokea ile simu ikaharibika, maana yake wewe kwenye uwezo wa kumiliki umeondolewa, huwezi kumiliki chochote. Kwako vitu vitapita na kupotea, lakini wakati mwingine havitakuja. Ndio maana ushawahi kuona mtu anatafuta fedha sana kwa bidii kuliko hata watu wengine vile wanatafuta, lakini hakutani nazo. Unaweza wewe ukatafuta fedha kwenye biashara fulani ukakosa, mwenzako akaja akafanya biashara ile na akapata fedha, wewe ukakosa.
Mimi namjua mtu dokta, anafanyaga kazi, yeye anatoa huduma.
Ndio.
Lakini
unadhulumika kwa sababu nyota yako kwenye eneo la umiliki haiko vizuri. Kwa wewe huruhusiwi kumiliki. Si umeelewa? Sasa kama huruhusiwi kumiliki, maana yake utakuwa unadhulumiwa,
kila siku na kudai mimi sio kudai bana, watajijua kama
na hawataleta. Hawataleta. Nani anazuia? Anazuia. Kinachofanya fedha zije, fedha zinakuwa attracted na nyota yako. Kwa nyota yako ndio inavuta fedha. Ndio maana kuna wakati niliwahi kusema hapa wale wanaofanya biashara, kuna mtu unaweza ukawa ukimweka kwenye duka lako, wateja wanajaa na hela zinajaa, zinakuja. Kuna mtu ukimweka tu, sawa? Wanaokuja kama kwanza watakuja wachache, lakini pia nao watakuja kwa kukopa tu. Aliyepo pale nyota yake haiwezi ku attract fedha. Fedha zina nyota inavuta fedha. Si hii lugha kama mnaielewa? Kwa hiyo ndio maana kufanikiwa au kufeli kimaisha tunasemaga ni nyota, ndio ile tunaita bahati, si ndivyo? Huyu ana bahati ya kupata nini?
Ya kupata
Ya kupata hela. Mnaweza wote mkawa mnafanya kazi moja, lakini mwenzako
ana bahati ya
extra money, yani hela zinazokuja nje ya mfumo zinakuwa ni nyingi, na anazipata pata tu mpaka anajikuta maisha yanakwenda kwa mfumo huo. Au wote tunaweza tukawa tunapata mshahara, lakini kuna mmoja ana extra money nyingi zinakuja kwake kwa sababu nyota yake ni strong. Ambaye nyota yake imekuwa na changamoto hilo eneo, fedha zinapotea, hata zile zilizotakiwa kupewa anaweza akapewa mtu mwingine. Niwahi kuona mtu mwingine anafanya kazi huyu, fedha anapewa Mwingine.
mwingine.
Kwa nini anapewa yule? Huyu hatakiwi kupata nini? Fedha.